Serikali inakamilisha taratibu za kufanyika kwa uchunguzi maalum wa chanzo cha ajali ya ghorofa lile. Na kwenye eneo hili nimeagiza jeshi la polisi kumtafuta mwenye jengo popote alipo ili aendelee kulisaidia jeshi la polisi kujua kwa nini jengo limeanguka. Watakuwa na maswali ya msingi na yeye atashiriki kujibu swali moja mpaka jingine. Lakini pamoja na jeshi la polisi kuanza hatua hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kuunda tume, tumeunda tume ya watu 19 ambao watafanya kazi ya kuyapitia magorofa yote maeneo ya Kariakoo ambako biashara zinafanyika ili kujua ubora wa magorofa hayo na shughuli zinazoendelea. Tume hii itasaidia kujua na kuishauri serikali nini ifanye sasa baada ya kufanya uchunguzi, kwa sababu mahitaji ya soko la Kariakoo bado yapo pale pale. Soko la Kariakoo ni soko la kimataifa kwa sasa, linategemewa na nchi zote zinazotuzunguka hapa jirani. Kwa hiyo tunayo sababu ya kuimarisha, lakini pia kutambua ubora wa majengo tulionayo ili wajasiriamali waendelee kufanya biashara zao kwenye majengo hayo kwa miongozo mipya itakayotolewa na serikali baada ya tume hii kuchunguza na kutoa ushauri kwa serikali. Tume hii itakayoongozwa na Brigadier General Hosea Ndagala ambaye ni mkuu wa idara ya management ya maafa kutoka ofisi ya Waziri Mkuu, ndiye atakuwa mwenyekiti. Na katibu wake atakuwa Mhandisi Mbeleki Mwano kutoka Bodi ya Usajili wa Wakandarasi Tanzania CRB. Yeye ndio atakuwa katibu. Na itakuwa na wajumbe wafuatao: Focus Makaso kutoka ofisi ya Rais Ikulu, Paul Chawote ofisi ya Rais TAMISEMI, Dr. Menan Jangu ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Constancia Akaro kutoka Wizara ya Viwanda na Biashara, Mhandisi Paul Luhala huyu kutoka Wizara ya Ujenzi, Lawrence Kabigi kutoka Wizara ya Katiba na Sheria, Kanali Samuel Mwankuru Machemba kutoka Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Injinia Hamadi Mafulu kutoka ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam. Tuna Mhandisi Hadija Abdalla, huyu anatoka Wakala wa Majengo Tanzania, na Elia Kakwembe kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji.
Kaacha injinia nenda
Tuna SSP Juma Mahalanga kutoka Jeshi la Polisi Tanzania na Ali Nzori ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, na Dr. John Makunza mhandisi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam eneo la Piko. Dr. Ombeni Swai, huyu ni msanifu wa majengo kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi, kutoka mhandisi mlezi Ara Makuka kutoka Bodi ya Usajili Wabunifu wa Majengo na Wakadiriaji Majenzi, pamoja na Sostenes Kibwengo atoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU, na Engineer Moses Luhomola kutoka Shirika la Kuhudumia Viwanda Vidogo SIDO. Hawa ndio wanaunda tume ambayo itapitia majengo hayo. Hadithi za rejea zitaandaliwa na Katibu Mkuu wa Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na katibu na mwenyekiti ili ziweze kutekeleza wajibu huo.
Wananchi washauriwe kukaa, tunawashauri wakae mbali na eneo la tukio ili kutoa nafasi kwa waokoaji kufanya kazi kwa ufanisi na usalama. Kuwafikia ndugu wote ambao wenye madai ya ndugu waliodhaniwa ni waathirika wanaoendelea kuokolewa. Kuwafikia na kuwatambua ndugu wa waathirika wote waliookolewa na ndugu waliodhaniwa ni waathirika na kupatiwa msaada ya kisaikolojia na kijamii. Kuwafikia waathirika wote na kutoa rufaa stahiki kulingana na mahitaji kwa kadri kila mmoja anayostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, orodha ya watu mbalimbali na taasisi ambazo zimejitolea nyingi, lakini orodha hiyo nimekukabidhi. Mbele yako hapa kuna waathirika, kuna ndugu wa marehemu, lakini kuna ndugu walioathirika na wamepona wapo hapa, na wengine ambao nimesha watangaza hapa.